Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Karibu tena mwanamichezo na mdau wa soka katika chaneli yako pendwa kabisa ya Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za michezo pamoja na burudani. Moja kwa moja tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kimetoka kumenyana katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweza kutolewa na Al Ahly katika hatua ya robo finali kwa kucheza michezo yake miwili ya ndani pamoja na nje na kuweza kupoteza michezo yote kwa bao moja, lakini pia kwa bao 2-0. Leo hii kocha Benchikha na uongozi wa Simba wameweza kusema kuwa kikosi kwa sasa kinajiandaa kujiminya na vilabu vingine vya ndani ama kuendelea kuipambania timu yao katika ligi ya ndani ya NBC Premier League. Lakini pia mashabiki wamekuja na maoni mbalimbali kuhusiana na wachezaji wa Simba Sports Club wakisema kuwa wachezaji ama washambuliaji walioweza kusajiliwa na klabu ya Simba akiwemo Omar Jobe pamoja na Freddy Kouablan kuwa hawakidhi kuichezea klabu ya Simba Sports Club kwa sababu hawajaonyesha chochote katika ligi ya mabingwa barani Afrika kulinganisha na wachezaji walioweza kuachwa na klabu ya Simba Sports Club akiwemo Jean Baleke pamoja na Moses Phiri ambao waliweza kutemwa na klabu ya Simba katika dirisha dogo la usajili la mwezi wa tatu. Lakini pia uongozi wa Simba umeweza kusema kuwa mashabiki wasiweze kuvunjika moyo kwa sababu wachezaji hao wameweza kujituma, lakini hawakuweza kufanya kama mashabiki ambavyo wanatarajia. Hivyo basi waendelee kuwatia moyo na wataweza kufanya vizuri katika michezo mingine inayokuja, lakini pia waweze kuwapa nguvu na kuwatia hamasa, wataweza kufanya vizuri katika siku nyingine za mbeleni ambayo Simba Sports Club itaendelea kushiriki michuano hiyo hasa katika msimu unaokuja. Hivyo basi mashabiki wa Simba wasikate tamaa, waendelea kuwapa moyo wachezaji wao kuwa wataweza kufanya vizuri na makubwa katika hatua za mbeleni zinazofuata. Ni nini maoni yako mwanamichezo na mdau wa soka kuhusiana na taarifa hii kuhusiana na mashabiki wa Simba Sports Club kulalamikia uongozi wa Simba kusajili wachezaji wasiokuwa na hadhi ya kuchezea klabu hiyo na kusema kuwa hawana uwezo kabisa wa kuipa timu mafanikio hasa katika ligi za kimataifa ama michuano ya kimataifa? Waweze kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa na wenye ubora hasa katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu Simba inapungukiwa kabisa katika eneo la ushambuliaji na washambuliaji waliopo hawafanyi kama vile ambavyo mashabiki na wadau wa soka wanahitaji. Ni nini maoni yako mwanamichezo? Toa maoni yako hapo chini na tutaweza kuyasoma kutokana na taarifa hii ya uongozi wa Simba pamoja na mashabiki walioweza kuitoa kuhusiana na kikosi cha Simba Sports Club kwa ujumla. Lakini pia wameweza kusema katika maeneo mengine Simba ipo vizuri hasa katika eneo la mabeki, lakini hasa katika eneo la ushambuliaji ndilo lenye mapungufu. Hivyo basi viongozi wa Simba waweze kuangalia kwa jicho la pili na kuweza kutafuta wachezaji wenye ubora mkubwa kabisa kama waliokuwepo hapo mwanzo, na hasa katika dirisha kubwa la usajili waweze kutoa pesa na kusajili wachezaji wenye ubora na uwezo mkubwa ili waweze kuifikisha timu ya Simba Sports Club katika hatua nzuri za michuano ya kimataifa, lakini pia na ligi ya ndani ya NBC Premier League. Kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wetu, usisahau kusubscribe, lakini pia kushare maoni yako na tutaweza kuyasoma na kujua ni kipi unakizungumzia mwanamichezo na mdau wa soka. Asante kwa muda wako na utazamaji wako katika chaneli yako pendwa kabisa ya Semaji la CAF TV.